Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya salamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kumwombea rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehma hizo ziwaendee ahli zake, sahaba zake na waja wote wema. Kwa fadhili na utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mzee wetu Mzee Kapinga Ibrahim Shauri amefariki dunia na muda mfupi tutakwenda kumzika. Hii maana yake ni kwamba maisha yake yamemalizika, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faza wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kila kiumbe hai kitaonja mauti, asema Mwenyezi Mungu, bila kubagua. Kama unao uhai utaonja mauti, utakufa. Kwamba ndiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua ya kutuhamisha hapa duniani. Wote tutakufa, ingawa kwa sababu tofauti tofauti, lakini hatmia ni kufa tu, kwamba tutakufa. Yuko mmoja kati ya wasemaji wazuri Al-Mu'taz asema kwamba almautu babun wa kullu nasi dakhilu, kwamba mlango ya mauti ni mlango, mauti ni mlango ambao kila mtu lazima apite hapo. Hakuna namna itakayokufanya usipite kwenye mlango huo. Utapita pale ukaguliwe, uangaliwe na kila kitu, na hakuna kusema kwamba kuna hadhi ukiwa nayo hufi, kwamba ukifikia kiwango cha fedha kiasi kadhaa hauwezi kufa, au ukifikia madaraka ya kiwango kadhaa hauwezi kufa. Hakuna hiyo. Maadali unao uhai, jua kufa kupo. Ndivyo alivyotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tunakufa? Tunakufa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda na anataka kutulipa kwa mema tutakayoyafanya au mabaya tutakayoyafanya. Kwa hiyo Qur'an inasema inna saata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, kwamba mauti nimeyafanya siri, sikuyaweka wazi. Akadu ukhfiha ni kama namna ya siri, manake waweza kupata dalili za kufa, lakini usiwe na hakika ya ule kufa kwenyewe. Unaweza ukaugua ukaona na zile malamih almaut yako unaona, umefahamu. Ukiwa Mungu amekupa taufik, basi unafanya dhikri ya Mwenyezi Mungu. Unashaona kwamba kwa sura hii huko ugonjwa ukishakupata, unajua kwa hizi hatua mimi nakwenda zangu, basi Kubwa zaidi pale ubadilisha mwelekeo. La kwanza anasema ahsini dhanna billah, fanya dhana nzuri kwa Mungu kwamba inshallah pengine nikifa hapo Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi yangu, na inshallah atanipokea vizuri, na inshallah nitakuwa ni katika watu wema. Uwe na dhana nzuri na Mwenyezi Mungu, unapomdhania ndivyo anapokuwa hivyo. Kwa cha kwanza unakuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu, na cha pili ni tukthiru min dhikrillah, unafanya wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, au astaghfirullah, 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 au hata unamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama unapata hiyo fursa, maanake ushaona hizi ni dalili zangu za mwisho mwisho, basi uzitumie vizuri hizo nyakati za mwisho. Na hata wale waliokuwa pembeni ya mgonjwa watakiwa hivyo, wakae wanazungumza zungumza maneno yanayomrejesha kwa Mungu, la ilaha illa Allah. Lakini sio kama wanafanya sema la ilaha illa Allah, hapana, hiyo hairuhusiwi. Msemeseme tu, anaweza kashika ile neno na yeye akalitamka. Sasa kwamba mimi nakwenda, na kama ni mtu swalihi, mtu mwema, basi akishajua ndio anamaliza, aache usia, jamani, watoto wangu fulani walee, jamani, mimi nadaiwa na mtu fulani, jamani, kuna amana ya mtu yuko hapa, jamani, kuna fulani. Aache amefanya mambo haya vizuri, kwa sababu anafanya zake. Waisha kuwa kwamba wewe ni mwanadamu, haya mambo hayawezi kukuacha. Na jambo zuri na la kufurahisha ni kwamba kila mmoja wetu anayo hakika ya kufa, kwamba mimi nitakufa, lakini Mungu anasema kwamba bila shaka mauti nimeyaficha kwa sababu litujza kullu nafsin bima tasaa, kila nafsi iweze kulipwa yale iliyoyafanya. Leo kama ingekuwa yale mambo yote ya kheri ya mtu yanaonekana, wafanyaji wa kheri tungekuwa wengi, lakini yamefichwa. Kwa hiyo hatuna huo wingi wa kuyafanya hayo, yamefichwa. Na yamefichwa kwa sababu gani? Mtihani. Sasa ujue kwamba kwenye maisha haya kuna mauti. Nabiullahi Daud asema siku moja alifikiwa na mgeni. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Maana anta nani wewe? Akasema ana man la yahabu lmuluk, mimi ni yule ambaye huwa hatishwi na wafalme, ndio mimi. Asa idhan anta malakul maut, kumbe ni malaika wa kifo wewe. Akasema naam. Aha, imekuleta zairun am qabida, umekuja kutembea au umekuja kuchukua roho yangu? Mimi sijajitayarisha vizuri, unawezaje kunichukua hivi bwana? Subiri kidogo nitengeneze mambo, nifanye adhkari na nini na sala. Akamwambia, bwana wewe haukuwa na ami yako alikufa? Ndio ulikuwa uzinduo ule kwamba kutoka ile ni wewe, usikuwa na ndugu zako wanakufa kila siku na waona. Sasa ni ngoja uzinduo gani wa kukumbusha kwamba mauti yapo karibu? Twenzetu bwana. Hapa ni mambo kama vile unaona ni hadithi za kuotaota, lakini siku moja nakuwa mzee Kapinga hapa, mzee wetu sisi tunakuwa tunamuona mtu mzima, ni mtu ana umri mkubwa, lakini alikuwa anajua kwamba siku moja atakufa, na leo tuko hapa kwa ajili ya kumzika. Kadhalika wewe na mimi na yule na mwingine, iko siku yetu na sisi ya kwenda kuzika vile vile, inakuja wala haiko mbali. Maanake zile dalili zote za kiyama si zipo tayari bwana. Ila hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni muashirati alqiyama, katika viashiria vya kiyama an yura alhilalu bilailataini, utakuwa unaandama mwezi mnauona, mnabishana, huu wa jana wa juzi huu, kumbe ni wa leo. Simeshafika, unafika mwezi unatoweka, huu ni wa jana hatukuona, lakini wa leo sio umeona. Dalili za kiyama hizi kwamba kiyama kipo karibu, na kiyama cha kila mtu ni mauti yake. Ukifa sio kiama chako, unasubiri kufufuliwa. Sasa ni uzinduzi wa kuzinduliwa sisi kwamba mauti yako karibu na yatatuchukua kwa ajili ya kutupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio asema inna saata atia akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasaa, ili ilipwe kila nafsi kilichokifanya. Ndio maana sasa mauti ni mtihani. Ni mtihani kwa sababu gani? Ni mtihani kwa sababu unakwenda kupimwa kwa yale mambo ambayo uliyafanya katika maisha yako ya hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, wito wetu ni kuonasihini kwamba kuhakikisha kila mmoja anashika jambo la kumfikisha salamu mbele ya Mwenyezi Mungu, ambayo unaweza kuwa unasali sana, sali hata kama ni rakaa mbili za ziada kila siku, sali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rakataini bilghuduwi au al-asali, kusali rakaa mbili tu asubuhi au jioni, khairun min ad-dunya wa ma fiha, malipo yake ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Rakaa mbili tu, umekaa umepata muda, sali raka zako mbili. Umepata muda, sali raka zako mbili, safi. Unakwenda msikitini kusali, unasimamisha shughuli zako zote kwa ajili ya sala, si usali vizuri au si? Unasimamisha mambo yako, unakwenda kusali, alafu unasali ovyo ovyo, unajaribia mwenyewe. Umepata fursa, sali. Mimi nataka kuwa nasali. Ukiingia msikitini rakaa mbili, tahiyatul masjid, tena ziko nyingi. Ingia tahiyatul masjid, kimaliza kablia, kimaliza unasali salatu fardh, kimaliza unasali baadia, kama raha. Mchana umeamka nyumbani kwako asubuhi, unataka kutoka, swali raka mbili, swali raka mbili, kutoka nenda zako. Safi, ni jambo zuri. Kafanya mambo yako, unawekeza tena uwekezaji mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, tena Mwenyezi Mungu ambaye si bakhili wala hazina yake haipungui. Hakuna kusema kwamba tukiwa wengi itapungua. Hazina yake imejaa. Kadri mnavyofanya ndivyo anavyoongeza, na kadri unavyofanya vizuri ndivyo anavyokupa maradufu. Ndio ilivyo. Sasa ukipata fursa itumie. Sala unafanya, unaweza kufunga, funga, jambo zuri. Unafunga leo unakula kesho, unafunga leo funga kesho, jambo zuri, unaweza kufunga funga. Una uwezo wa kuwa unashiriki ibada za kuzika ndugu zako Waislamu, shiriki. Yaani kila fursa unayopata, sasa ukishakufa basi inakuwa ni mpaka watu wakukumbuke, wakuonee huruma. Utaishi kwa kusaidiwa. Hawa waliokuwa nakujua bado watakuja kujua, watakuja wengine hawakujua hata jina. Nani atakukumbuka? Mtoto wako atakumbuka bado, mjukuu atakumbuka, mjukuu anaweza kukumbuka, mjukuu wa mjukuko, ndio basi. Kwa hiyo jifanyie mwenyewe kabla ya kufa, ndio tumefundishwa hapo. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah nuzulan min ghafurir rahim. Hakika wale watu ambao Waliosema rabbuna Allah, sisi mola wetu ni Allah. Asema hivi, mola wetu sisi ni Allah, halafu wakaishi katika msimamo huo, wanamwamini Mwenyezi Mungu na kufuata maelekezo. Siku wanakufa wanaondolewa duniani, malaika hushuka, tatanazzalu alaihim almalaika, malaika huwa wanashuka wakiwatuliza, wanawaambia alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu wala msihuzunike. Huku duniani huku yaacheni hawa watoto wenu, wana namna Mungu atawakuza, na huku mnakokuja mnafikia mahala pazuri. Malaika wanamwambia maiti ametoka roho, wala inasema wala takhafu, msihofu, wala tahzanu, wala msihuzuniki, nahnu awliyaukum fi lhayati dunya wa fi lakhira, sisi ndio rafiki zenu, tulikuwa na ninyi duniani na huko akhera tutakuwa na ninyi. Ukiwa mtu mwema unaishi na malaika saa zote. Unasikia mtu anafikia anaitwa kutubi, ni kwa sababu gani? Wara, daraja za juu, wanakuwa na viumbe wa siri, wanakuwa nao ni malaika. Hata ukimteta anajua, ukimsema anajua, huwezi kumdanganya kwa sababu nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndio rafiki zenu hapa duniani. Utamdanganya Mungu kitu gani? Mungu ameweka kila kitu pale. Anasema mtu anakuwa amekaa hivi, lakini anapotazama anatazama binurillah, anatazama kwa nuru ya Mungu.
La ilaha illa Allah.
Akishika anashika kwa nguvu ya Mungu. Sasa mtu anataka panda daraja mpaka kwa kutubi tu mzito. Sayyid Abdul Qadir alifikia daraja ya kutubi, hata ukisema kwenye moyo anajua. Kijana anamnyoa nywele chaka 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 chaka, shekhe amenipa kama nini? Akasema shekhe, mafuta yanaongezeka, nileta sasa. Usiogope, haya ni mafuta tu, na mifupa yote haya yatayayuka. Yule kijana kwa uoga mkasi ukaanguka, maana akasema kwa moyo moyo tu ni kutubi, daraja ya juu ya kidini. Bwana Mtume naye alikuwa anakaa msikitini hivi, anasema ala hadha albab, kwenye huu mlango, yatlu alaikum rajulun min ahli nar, kwenye huu mlango sasa hivi ataingia mtu ni mtu wa motoni, sasa hivi hapa mtamuona. Omar anasema nilikuwa nimemwacha baba na tawala, anasema makundi kasema sio kwamba bado anaingia hapa, anaonyeshwa na Mungu. Sayyidina Umar bin Khattab alifikia daraja ya kutbi. Umar bin Khattab, watu wanapigana vita Palestine, kutoka Maka kwenda Palestine wakati huo ni maili 800 kilomita maili 860 mbali kwa nyakati hizo. Siku hizi alhamdulillah maili 800 ndege kuruka ni saa mbili tu mawili tatu, lakini wakati ule kwenda, asema kwenda musadan ni kupanda shahran mwezi, kurejea munhadira ni kuporomoka mlima mwezi. Lakini yuko Madina kwenye mimbar, Waislamu wamezingirwa na jeshi la makafiri, wanataka kupigwa. Mwenyezi Mungu anamletea picha Sayyidina Umar, yuko kwenye msikiti wa Madina, alafu anasema ala jabali, ala jabali, ala jabali, angalieni juu ya mlima, angalieni juu ya mlima, angalieni juu ya mlima. Wanaambiana na sauti ya Amiri Muuminin, hii ni sauti ya Amiri Muuminin. Wanaangalia, wanakuta kuna jeshi kule linataka kuwavamia, wanakwenda wanapigana, wanashinda. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sio ndio rafiki zenu hapa Duniani. Ukishakuwa karibu na Mungu, kitu gani wewe tena kitafuta shida? Kila kitu kwako rahisi, chepesi, maisha malaini. Sisi kinachotusumbua ni kwamba hatutaki ukaribu na Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuachia mambo yetu tufanye wenyewe, lakini kama kila mmoja angeyakabidhi maisha yake kwa Mungu, maisha yetu mazuri sana na mepesi. Lakini sasa sisi tunataka kujitegemea wenyewe. Mimi bwana nahangaika, bwana nahangaika, unajua mambo ya siku hizi kujituma. Unajituma gani? Haupati leo ukadiriwa. Natoka asubuhi unarudi jioni kweupe. Na kwa mwenzio kafanya kazi kidogo tu, mzigo huo. Fanya kazi kidogo, mzigo huo. Mnakwenda wote Kongo yakafika, mkirudi wewe umepata hasara, mwenzako anapaka na choka. Kusomesha na mtoto. Makabidhi ya Mungu. Kwa hiyo wewe hakikisha wakati wote unajenga urafiki na Mungu, utaona faida yake. Nasema ittaqu firasata almu'min fa innaha yanzuru binurillah, ogopeni, ogopeni vipawa wanavyopewa Waislamu na Mungu wanapoamua kuwa na karibu na Mungu. Kuna vipawa Mungu anawapa, wanakuwa wanatazama kwa nuru ya Mungu, anatazama anaona mpaka kule. Sasa watu wenzetu walikuwa wanafanya maajabu kwa sababu ya umaiyatullah, kuna karibu na Mungu wanafanya maajabu. Watu kwa maneno walifungua milango. Na kwenda pia kwa hiyo hadithi, mtalaqa thalathu nafar mimman kana qablakum, kuna watu wasafiri kabla yenu zamani, faawau ila alghar, wakakimbia wakaingia kwenye pango, fanhadara alaihim alhajar, likaporomoka juu yao jiwe, fasaddat albab, likafunga mlango, hatoki mtu, la yastatiu ahadu an yakhruja, hakuna mtu anaweza kutoka. Faqalu fima bainahum, wakaambiana la yunjikum illa salihu amalikum, hatutoki humu ila kila mtu aseme amali yake nzuri aliyofanya kwa Mungu. Ndio anasema tumekuwa sisi tumetoka tungefia humu. Unayo amali nzuri eh? Sema. Akawa na mimi nayo kwa kwanza sema. Sasa mimi nilikuwa na binti ami yangu nampenda ajabu, kichwa kinauma. Nikamwambia lete vyombo, akakataa. Nikamwambia nitakukomesha. Siku moja akapata dhiki akaja kuniomba. Nikamwambia nitakupa, mzigo upo, lakini vyombo. Akasema sawa, maana na shida. Lakini alipofika kufikia nafasi ile ambayo mwanamke na mwanaume hukaa, yule mwanamke akasema ittaqillah wala tukassiru alkhatim illa bihaqi, mwogope Mungu wewe, usipasue na kuivunja hii pete ila kwa haki yake. Pale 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 akaondoka, akampa na hela, akasema Allahumma in kuntu fa'altuhu ibtigha'a ridwanika fafarij anna amma nahnu fihi,
La ilaha illa Allah.
Mwenyezi Mungu, ikiwa haya niliyafanya kwa kutafuta radhi zako, basi tutoe humu. Fanfaraja qalila, kakatoka kale kajile jile lijiwe likafunguka kidogo, bihaithu la yastati'una alkhuruj, hawawezi kutoka. Akasema na amali yangu imefungua hapa kidogo, mnaona saka mwanga na mwingine atoe. Walikuwa watatu, kila mmoja akasema. Mwingine akasema mimi bwana nilikuwa na wafanyakazi wote niliwalipa, ila mmoja sikumlipa. Akaondoka sijamlipa. Ukapita muda mrefu, malipo yale yakaenda na zaana, mbuzi wanazaliana, wananunulia kondoo, kondoo wanazaana. Yule bwana kupata shida, aliporudi kuomba, bwana nipe ile amana yangu kwa sijachukua. Alikuja anapata mbuzi mmoja, ndio jina wake. Akaambia yote hii hapa ni ya kwako. Unasemaje? Yote chukua. Akachukua. Unaamka maskini, unalala maskini, unaamka tajiri. Akaondoka na mzigo wote. Sasa mtu anasema Mwenyezi Mungu, hili nilifanya kwa kuogopa wewe, hili mimi nimefanya kwa ajili ya kuogopa wewe. Kama ni kweli nilifanya kwa kuogopa wewe, tutoe humu. Ikafunguka tena kidogo ku hawezi kutoka. Wote Akamwambia mmoja, basi tukifia humu ni wewe, au sio? Toa na wewe. Sasa akasema na mimi nayo vile vile. Akasema na mimi nilikuwa na wazazi wawili, lakini nilikuwa ninawaheshimu sana. Katika kazi zangu sifanyi chochote, siuzi, sili, si kabla yao. Lakini safari moja nilikwenda kuchunga mifugo mbali, nikachelewa kurudi, nikawakuta wamelala. Kwa hiyo sikuwapa watoto wangu chakula wala mimi sikula, nilibakia nimesimama na maziwa nimeshakamua kwenye mlango usiku mzima kwa kuwaheshimu wazazi wangu, kwamba siwezi kulala, siwezi kunywa wala siwezi kuuza mpaka kwanza wazazi wangu wale, mpaka asubuhi walipoamka ndio nikawapa maziwa wakanywa, na kisha nikafanya kazi hii. Nilifanya hivi kwa ajili ya kutafuta radhi zako wewe. Tutoe basi humu. Ndio nikafunguka, wakatoka salama. Hii hadithi ya Mtume sahihi, sio kwamba ni hadithi nimeitunga mimi, ni hadithi ya Mtume kwenye Sahihi Bukhari imo, Sahihi Muslim imo, kila kitabu cha hadithi, hata ukisoma Riyadhu Salihina imo, ukisoma nini imo, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Albani, unataka mtu Albani mtu juzi juzi alikufa mwaka 68 kwa Sheikh Al-Albani, wanamwita wenyewe wanaompenda wanasema Sheikh al-Islam, muhaddith al-asr, imamu, wanamwita anapewa vya hatari Sheikh al-Islam. Kasema hii hadithi sahihun hasan, kasema safi. Kwa hiyo ni watoa, hawakutoka mle kwa nyundo. Hakuna mtu alikuwa na nyundo au hama, hata wametolewa mle na ulimi na hapa, kwa sababu karibu na Mungu. Leo ukipoteza funguo unaweza kuingia chumbani, ukafungiwa chumbani, ukaambia bwana, sema Bwana Mungu we, kwa sala yangu ya alasiri nitoe humu, utafia humu. Au sio? Hata huu mlango sisi tufunga hapa, tumwambie mmoja bwana, wewe walii wetu ndio. Haya, sema mlango funga. Itakuwa mtihani mkubwa sana. Sasa haya nasema ni kuona namna mtu anaweza kuwa karibu na Mungu. Ukiwa karibu na Mungu mambo yanakuwa ni ajabu yote. Kwa sababu hivi vitu vyote hivi kanuni zake ni za kimungu. Sasa Mungu anaweza akabadilisha hizi kanuni zikakutumikia wewe. Yesu akaumba, anazibadilisha yeye usikutumikie wewe. Sasa ukishakuwa rafiki wa Mungu ni jambo zuri, na kila Muislamu ana sifa hiyo ya kuwa rafiki wa Mungu. Sasa Allahu waliyu alladhina amanu. Mungu ni rafiki wa watu wote waliomwamini. Ni wewe tu fuata zile njia zake kila wakati. Allah, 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 Allah. Anaweza kuwa mtu ameishi leo mwaka wa pili hajasema cha Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hajasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu atakuwa karibu yako vipi? Ndio ukipata matatizo kidogo tu unabadilika, unapata homa hivi kidogo, usiku panya unachezea chumbani, unajua ni watu wanawaza. Asubuhi unaamka unaenda kipa, unajizingisha. Sasa haya ni mambo. Kwa hiyo ndugu zangu, nipenda kuwakumbusheni katika haya mambo kwamba tujenge urafiki na Mungu, uwe karibu na Mungu, mtaje Mungu kila wakati kwa ajili ya matayarisho ya kwenda kesho akhera. Tunakwenda akhera kila siku. Nyie wote, kila mtu hapa anayo rafiki zake anawajua ishakufa, wakaenda kucheza nao